Haleluya! Abechanjibwe. Haleluya! Abechanjibwe.
Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu sema eh. Kama unapenda Yesu sema ni Bwana. Kama unapenda Yesu sema Yesu tu. Kama unapenda Yesu sema Yesu tu. Kama unapenda Yesu sema shetani chini. Kama unapenda Yesu sema shetani chini. Kama unapenda Yesu sema haleluya. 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 Sema haleluya, mnasema ya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kwenda na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza tulisema ukiona nimefanya hivi na wewe unafanya nini? Na wewe unafanya hivi, sawa? Nitaomba mwalimu wetu apitishe watoto wawili hapa mbele. Angalie watoto wawili wapite hapa mbele. Mwalimu wetu atutajie watoto wawili wapite hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano.
Silva apite mbele na Rama apite mbele. Silva, utaombea nchi yetu ya Kongo. Silva, utaombea nchi yetu ya Kongo. Mungu aizidi kuitembelea, atembelee viongozi, maana leo ambaye amezaliwa imesemekana kwamba ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo ni lazima tuombe Mungu ili aweze kuleta amani katika nchi yetu. Silva ndo ataanza kuomba hivyo. Wapili unaitwa nani? Kwa hiyo Bwana Silva, ukishaombea katika nchi yetu ya Kongo utakumbuka na hii nchi ya Tanzania hapa tulipo pamoja na hapa Nyarugusu, sawa? Wa pili ataombea maisha yetu katika roho, maisha yetu ya kiroho. Mungu azidi kupokonya, Mungu azidi kupokonya roho zetu ili tuweze kukaa ndani yake, sawa? Tuweze kulishika neno lake. Mungu aweze kupokonya mioyo yetu ili tuweze kuenenda katika mapenzi yake, sawa? Pamoja na kuombea Mkutano wetu kuanza huu mkutano wa leo na mkutano ambao ujao ambao utafanyika, tutaimba kawimbo tu. Baada ya kawimbo, Bwana Silva ataanza kuomba. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amujue wimbo. Wimbo sasa kwa sauti kubwa. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukunje mikono yetu, alafu tunaanza kusikia na tufunge macho yetu. Kila mtu afanye hivi. Umeona jinsi inavyokaa? Kila mtu afanye hivi. Na Bwana Silva, karibu kwa maombi kwa sauti kubwa.
Baba uliye mbingu na nchi, tunakuomba uje ushushe amani katika nchi ya Kongo na hapa Nyarugusu tulipo. Angalia jinsi nchi ya Kongo inavyosumbuka, magonjwa, vita. Tunaomba ushushe amani, na tena tunaomba Baba ushushe amani katika nchi ya Nyarugusu. Hapa kambini Nyarugusu tunaomba upashushe amani, tuishi kama jinsi upendavyo. Amen.
Karibu kwa maombi.
Baba yetu uliye mbinguni, mbingu na nchi, tunakuomba tutie katika ndani ya roho yako Bwana.
Sauti kubwa.
Tunakuomba tutie katika ndani ya roho yako, ututakase, tutakase Bwana, tutie katika moyo wako, tuzidi kukuimbia, tuzidi kukuimbia na tuzidi kukupa sifa katika jina la Yesu Kristo.
Amena. Baba yetu uliye mbinguni, tushangilie Bwana kwa makofi.
Ni muda wa kutoa sadaka. Tunamsimamisha Deka atupe wimbo wa kutoa sadaka. Deka, karibu.
Bwana Silva, nende mkakae chini.
Mkae.
Tuimbe huko tunatoa sadaka. Makofi, makofi, ama usipige makofi. Toweni, toweni. Toweni, toweni. Baba, angalia mbele yako. Toweni, toweni. Toweni, toweni.
Haleluya! Haleluya! Asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Kimya. Gado, simama uombe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wote mko naomba sauti ndogo? Eh? Kwa nini wote tunaomba sauti ndogo ndogo? Tukae chini.
Ande na wimbo na wasina maza mgwe. Pinda makofi. Sawa, tunaanza hapo, unapiga makelele kisha hapo ndio tunaanza hapo. Grupu kishasema unaenda ingine grupu, sawa? Tuone hapo. Makofi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Kama unapenda Yesu sema eh. Kama unapenda Yesu sema ah. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaa hivi. Ule mchezo wetu wa kukaa hivi. Wangoma na wewe unakaa hivi, wangoma na wewe unakaa hivi, wangoma na wewe unakaa hivi. Nitaomba Silva asimame upande huu na nitaomba huyu hapa asimame upande huu na wewe usimame upande huu. Kila mtu ambaye anafanya fujo tunamwambia ni mtu wa nani? Asiyefanya fujo ni mtu wa nani? Leo ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Sema kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa Yesu. Ndiyo siku yetu ya leo tunakuja kusherekea au kumbukumbu ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Tumesema tunasherekea kumbukumbu ya nini?
Leo ni nini? Kuzaliwa.
Kuzaliwa kwa nani? Nani? Nimesema leo tuko kwa sababu gani? Nimesema sasa hivi tuko hapa kwa sababu gani? Mmoja anasema kumbukumbu ya Yesu, mwingine anasema ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, mwingine anasema kuzaliwa kwa Yesu. Turudilie tena, tunasema kwamba tunakuja kusherekea au kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu. Sema kuzaliwa kwa Yesu. Somo letu tutakwenda kujifunza katika Isaya 9. Tuseme Isaya 9 mstari wa 6 hadi 7. Narudilia Isaya 9 mstari wa 6 hadi 7. Niombe mwalimu asome. Mwalimu asome.
Tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 6 hadi wa 7. Tunasoma: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake ni amani, hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi, na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wetu amesoma kitabu gani? Mwalimu wetu amesoma kitabu gani?
Isaya sura 9 mstari wa 6 hadi 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Makofi.
Hebu njoo tuambie, njoo hapa mbele useme tena. Njoo hapa mbele tena uniangalie. Mwalimu wetu amesoma kitabu gani?
Isaya sura 9 mstari wa 6 hadi 7.
Tumpigie makofi. Sababu ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu ni kwa sababu kupitia Yesu Kristo ndipo tulipata nini? Wokovu. Kupitia Yesu Kristo ndiko tulipata wokovu. Kupitia Yesu Kristo ndiko tulipata wokovu.
Tuseme, kila mtu aseme.
Mtu akienda kukuuliza, sawa? Mtu akienda kukuuliza kwa nini unasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, sawa? Utamjibu hivi: kupitia Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndiko sisi tumepata nini? Wokovu. Tumezaliwa, tumesikilizana vizuri. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndiko ukombozi wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asingezaliwa, sisi tusingekombolewa. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo tumepata nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Sisi kusherekea sikukuu ya Christmas. Nani tusikilizane, nani atatuambia sababu ya sisi kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu? Nani atatuambia? Nani atatuambia? Narudilia tena, nimesema sababu ya sisi kusherekea au kufanya kumbukumbu ni kwa sababu kupitia Yesu sisi wanadamu tumepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia huyu Yesu aliyezaliwa ndiyo maana tumepata nini? Wokovu. Tuseme kupitia Yesu Kristo ndio maana tumepata wokovu. Nimesema hivi, mtu akikuuliza, maana kuna watu wanasema kwa nini tunasherehekea sikukuu ya Christmas? Sawa? Mjibu hivi, tunasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu kupitia Yesu Kristo ndipo mwanadamu alipata nini? Alipata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nani atatuambia sababu ya sisi kusherekea sikukuu ya Christmas ni nani? Au kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Nani atatuambia? Tuambie bwana. Amejua au hajajua? Hebu mwambie jirani yako, Yesu amezaliwa kwa ajili yetu na kwa ajili yako.
Mimi nilikuwa kamere, mutoke hapo nipigane picha.
Sema kwa nguvu, Yesu amezaliwa kwa ajili yetu na kwa ajili yako.
Angalia
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
angalia hapa.
Mwambie jirani yako kwamba Yesu, unamshota kidole. Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bote abu ingia kanisa wote kuna kwa sauti ya watu.
Naomba watu nne hapa, naomba watu nne. Watu wanne waje hapa mbele. Naomba watu wanne, sawa, John. Wanawake wawili na wanaume wawili. Wanawake waangaliane hivi, huwa mnaangaliana hivi. Wanawake wawili, wengine wanawake waje sasa.
Wapi?
We. Shikeni kule. Wanawake wawili waje hapa mbele. Wewe mnasema kwa sauti kubwa, nataka kwa sauti kubwa. Sawa? Wewe unaitwa nani? Na wewe? Huyu anaitwa Kakosi. Na huyu anaitwa nani? Saidi. Umwambie mwenzako kwamba Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Na wewe nani? Na wewe Kakosi umwambie Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Sawa? Alafu kila mtu awe anamwambia kwa sauti kubwa. 1, 2, 3.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Sema kwa nguvu.
Amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Tuwapigie mikono. Tutaona tumeona wanaume. Tuone sasa wanawake, tuone sasa wanawake. Wale wanawake wawili njoo, wanaume walikuwa wanasema kwa sauti kubwa. Na nyewe wanawake mseme kwa sauti nini? Kubwa. Njoo, mwanamke unaitwa nani? Wanawake mmekubali kushindwa? Wanawake mmekubali kushindwa? Nani mwanamke atasimama hapo wanawake wawili tushinde wanaume? Tuseme kwa sauti kubwa. Naomba wanawake wawili wenye sauti wenye watashinda wanaume, njooni. Simameni. Hebu tuwapigie mikono hao wamesimama. Tuseme kwa sauti tuwashinde wanaume, sawa? Tusogee kidogo hivi. Alafu kila mtu anamnyosha kidogo, ase Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, sawa? Unakomesha mwenzio. Kila mtu ajitambulishe kwa jina. Kila semeni kwa nguvu. Mimi Ongea na mwenzako.
Na wewe unaitwa nani? Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yako.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie mikono. Hebu wa huku waambie wa huku na wa huku waambie wa huku kwamba Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. 1, 2, 3.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Hivyo hivyo. Tuseme, twende tuseme.
Yesu amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yangu. Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tujipigie makofi. Mama yako akikuuliza, tunasikilizana hivyo? Tusikilizane kwanza. Tusikilizane kwanza. Tusikilizane kwanza. Mama yako akikuuliza au kaka yako au baba yako, sema kwa nini Yesu amezaliwa? Sawa? Mwambie Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sawa? Tuseme tena, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi swali letu la kwanza. Kwa nini tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu? Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Heri watoto waliokoka, heri watoto waliokoka, heri watoto waliokoka ambao Yesu amewachagua. Waliokoka ambao Yesu amewachagua. Heri watoto waliokoka, heri watoto waliokoka, heri watoto waliokoka ambao Yesu amewachagua. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema swali letu la kwanza hivi: mtu akikuuliza kwa nini unasherekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, ilikuwa swali letu la kwanza. Tulisema kwamba tunasherekea kwa sababu kupitia Yesu ndiko tulipata nini? Wokovu. Sawa? Alafu swali la pili, unamwambia mtu kwa nini unasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, mwambie kwamba Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sawa? Sasa kitu cha tatu, tufanye nini ili Yesu aweze kuzaliwa katika mioyo yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu azaliwe kwetu? Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu azaliwe kwetu? Amezaliwa kwetu ili sisi tukombolewe kutoka dhambini. Tuseme tukombolewe kutoka dhambini. Tukombolewe kutoka dhambini. Tukombolewe kutoka dhambini. Wangapi hapa ambao wanaiba soda kwao? Wangapi hapa wanaibaga soda kwao?
Wangapi wanaibaga soja kwao? Ni wangapi? Wale ambao watakubali ndio Yesu atazaliwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaibaga soja kwao? Mpandishe kidole ili Yesu azaliwe kwenu leo. Kisha sema kwamba Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili. Sio tumesema hivyo eh? Wangapi wanaibaka soja hapa? Yesu. Wangapi wanaibaka soja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ukiacha kuiba soja, Yesu atakuwa amezaliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ukiacha kuiba soja, Yesu atakuwa amezaliwa ndani yako. Mwambie mwenzako. Tuseme kwa nguvu, tuseme kwa nguvu. Mwambie mwenzako hivi, ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa ndani yako. Sijasikia, sijasikia. Tuseme pole pole. Mwambie mwenzako, ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa ndani yako. Naomba wale watu waliopandisha kidole, wale watu wanasema tunaiba soja, waje hapa mbele. Watu wanne wale wanasema tunaiba soja wasimame hapa mbele. Simama, msione haya, msione haya, msimame, msione haya. Kuya njoo ikale hapa hivi, njoo ikale hapa hivi. Na mwingine aje ikale hapa hivi.
Oh, bengeso kiba so didi. Kitole.
Wako wengi. Mwambie mwenzako, ukiacha kuiba soja leo Yesu atazaliwa ndani yako. Mwambie. Tukae kimya jameni, tukae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tukae kimya. Kila mtu aweke kidole chake, usipige ngoma. Tumsikie tu wakiweza, mimi nawapa zawadi, niko na zawadi. Mwenye atafanya fujo ni mtu wa nani? Anayefanya fujo ni mtu wa nani? Asiyefanya fujo ni mtu wa nani? Watu wa Mungu sasa waikae zao kimya. Tufunge sasa midomo yetu. Tusikie hawa watoto wawili, umwambie unaitwa nani? Wewe mwambie wewe Fina, ukiacha kuiba soja Yesu atazaliwa ndani yako. Mwambie.
We Fina, ukisha kuiba soja Yesu atazaliwa ndani yako.
Na we mwambie. Sema, mnyosha kidole. Na we mwambie. Tuwapigie mikono, tuwapigie mikono. Wengine wanani wengine ambao walipandisha kidole kwamba wanaibaga soja. Leo ndio tunapona. Leo Yesu atazaliwa, si ndio hivyo? Huyu nani alipandisha? Huyo njoo ulipandisha. Mwingine na wewe njoo. Tuseme kwa sauti kubwa. Ambaye ataacha kuiba soja leo, Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ataisha kuiba soja leo, Yesu atazaliwa ndani, si ndio vile? Atawale, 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 mwambie Yesu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine alipandisha kwamba yeye anaibaka soja?
Sawa? Wewe unaitwa nani? Huyu anaitwa Dio, ushajua jina lake. Na wewe unaitwa nani? Eh? Huyu anaitwa Marte, ushajua jina lake. Sasa umwambie wewe ndio utaanza. We Marte weye. Ukiacha kuiba soja leo, Yesu atazaliwa kwako, sawa? Mwambie kwa sauti kubwa.
We Marta, wewe usiache kuiba soda. Yesu atazaliwa ndani yako.
Na wewe mwambie, toa na wewe kidole, toa na wewe, toa. Na wewe mwambie, wewe die weye, ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa ndani yako. Sema kwa nguvu. Mwangalie die. Mwangalie die. Ehe. Sema kwa sauti kubwa ule asikie ule. Mwambie we die weye. We die weye, ukiacha kuiba soja Yesu atazaliwa ndani yako. Mwambie. Na we mwambie.
Ukiacha kuiba soda, Yesu atazaliwa ndani yako.
Rudilia tena sauti kubwa.
Wewe ukiacha kuiba soda, Yesu atazaliwa ndani yako.
Na wewe mwambie Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie mikono. Ninaomba mwanamke na mwanaume, ninaomba mwanamke na mwanaume. Tunataka kumaliza. Mwanamke na mwanaume wakubwa, wakubwa, mwanamke na mwanaume. Wewe ushapita, mwanamke na mwanaume hajapita hapa. Njoo. Na mwanamke mwana hajapita hapa. Mwanamke mwana hajapita hapa. Aje. Ikala, mwanamke njoo. Mwanamke anapita hapa, njoo. Wewe njoo. Atawale, atawale. Tupige mkono. Mwambie Yesu. Usiniangalie mimi, mwambie mwenzako. Atawale, atawale. Mwambie Yesu atawale, atawale. Mwambie Yesu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaitwa nani? Sogea mbele kidogo. Hapo hivyo. Na wewe unaitwa nani? Sifa, weka kikombe chini. Sifa, naomba mimi huku mimi nisikie sauti, sawa? Umwambie mwenzako hivi. Wewe Norbe, wewe ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa ndani yako. Sawa? Na wewe kisha unamwambia, na wewe unaitwa jina lako nani? Na wewe Sifa, wewe ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba mkutano tukae kimya, mkutano tufanye hivi. Mkutano kimya, tuwasikie. Tusikie wanaume na wanawake, wanene watashinda wenzao. Hey, tutaona leo. Tunaanza na mwanamke, karibu. 1, 2, 3, tusikie.
Wewe Norbe, wewe ukiacha iba soja, Yesu atazaliwa ndani mwako. Wewe Norbe, ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa ndani yako.
Wewe siku ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa ndani yako.
Wewe Norbe, ukiacha iba soja, Yesu atazaliwa ndani mwako.
Wewe siku ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa ndani yako.
Wewe Norbe, ukiacha kuiba soja, Yesu atazaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume walishinda. Mwenye alishinda ni nani? Wanawake tuwapigie mikono. Hawana muda. Kwa muda wetu umeisha. Leo tumejifunza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na Sema sababu ya sisi kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu ni kwa sababu kwa kupitia Yesu ndipo tulipata ukombozi. Na Yesu akizaliwa ndani yako, basi wewe utakuwa umeokolewa, sawa? Na ili Yesu azaliwe ndani yako, lazima uache wizi. Tumesema wizi gani? Tuache kuiba soda, sawa? Na tuache kupigana, tuache dhambi zingine. Kwa hiyo tuache dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusimame, tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kufunga ibada letu kwa maombi. Nitaomba watu wawili waje mbele, mwalimu ataje watu wawili waje. Tunafunga macho yetu, tunafunga macho yetu. Deka, uombe kwa sauti kubwa. Funga macho uombe kwa sauti kubwa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Funga ibada letu kwa maombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kumaliza ibada letu, na hivi tunataka kuondoka. Uondoke pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amen.